Shalom, shalom wana wa Mungu. Naamini Mungu amekuwa akiwatetea kwa muda wote huu ambao tumekuwa hatuko pamoja. Tuna kila sababu ya kumshukuru Mungu. Leo ni siku ya pekee ambayo Mungu ametaka tushirikiane neno lake. Ametaka tulishane leo mkate kabla hatujaenda mwezi wa Septemba. Na nilipokuwa ninatafakari na Mungu alipokuwa ananieleza, Roho Mtakatifu alipokuwa anasema nami kwamba neno hili anataka lifike kwa wakati kwa watu wake, nilikuwa namuuliza sana Mungu ni kitu gani ambacho anataka kiwe delivered. What type of a message that he wants his people to receive. Na akaniambia nenda Isaya 66 mstari wa 8 mpaka mstari wa 9. Nitasoma. Neno la Mungu linasema, ni nani aliyesikia neno kama hili? Ni nani aliyeona mambo kama haya? Je, nchi yaweza kuzaliwa siku moja? Taifa laweza kuzaliwa mara? Maana Sayuni mara alipoona utungu alizaa watoto wake. Je, mimi nilete wana karibu na kuzaliwa nisizalishe? Asema Bwana. Mimi nizalishaye, je, nilifunge tumbo? Asema Mungu wako. Na nitaomba uniruhusu kidogo niende nikasome kwa tafsiri ya Kiingereza ili tunapokuwa tunatafakari tupate kuelewa zaidi kitu ambacho Mungu anakizungumza. Ukisoma Isaiah 66 verse 8 to 9 inasema hivi: Who has heard of such as this? Who has seen such things? Can a country be born in a day, or a nation be delivered in an instant? Yet as soon as Zion was in labor, she gave birth to her children. Shall I bring a baby to the point of birth and not deliver it, says the Lord? Or will I who deliver close the womb, says your God? So utaona Mungu anazungumzia sana kuhusu uwezo wake kama Mungu wa kuzalisha, uwezo wake wa kusaidia tumbo ambalo halijazaa liweze kuzaa. Na mara ya kwanza kabisa wakati Roho Mtakatifu aliponipa milango hii, nilikuwa najitahidi kuangalia na kutafakari Mungu anasema nini. Nikaja nikagundua, mtoto wa Mungu, kwamba Mungu anazungumzia zaidi kuhusu ahadi zake ambazo amezitoa kwa wanadamu. Mambo ambayo Mungu amekaa amewaahidi wanadamu kwamba atakutendea. Kuna vitu vingi ambavyo Mungu amekupa ahadi navyo. Kuna maagano ambayo umeingia na Mungu. Lakini katika maagano yote haya ambayo umeingia na Mungu haijawa rahisi, kwa sababu yumkini umekaa katika mazingira ya kusubiri sana. Yumkini kuna sehemu ambazo umekuwa unatembea unaona liko giza limetanda mbele yako. Yumkini kuna wakati unakuwa huioni nuru ambayo ulitakiwa kuiona. Yumkini kuna wakati unaona unasimama lakini nguvu zimekupungukia. Na nilipokuwa na tafakari kuhusiana na kutoangaza tena, kuona giza mbele, nikapelekwa katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 20. Na Roho Mtakatifu alichokuwa ananizungumzisha, ukisoma kile kitabu cha Mathayo, anasema mwanzi uliopondeka hata uvunja, wala utambi utoao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. Kwa hiyo bado Roho Mtakatifu alikuwa ananipa kutafakari sana kwamba Mungu anachosema, the whole process ya birth, the whole process ya mtu wake kuweza kuzaa, weza kuzaa kimwili au kuzaa kitu cha rohoni, ni ya kwake. Hiyo process nzima ni ya Mungu.
Lakini mara nyingi sisi kama wanadamu tumechukulia mikononi mwetu hii process. Tumekuwa ni watu ambao tunataka process hii tuifanye vile ambavyo sisi tunaona ni sahihi. Lakini Mungu anatukumbusha katika neno hili kutoka kitabu cha Isaya kwamba hata kile ambacho unaona kwamba hakiwezi kuzaliwa, hata kile ambacho unaona ndani ya siku moja kitu hakiwezi kuzaliwa, lakini Mungu wetu ni Mungu ambaye anavunja protokali. Ni Mungu ambaye anaweza akafanya kile kitu ambacho kinaweza kutumia miezi 9 ili kizaliwe, kinaweza kikazaliwa ndani ya siku moja. Lakini pia hapo hapo kwa upande mwingine anatuambia kwamba because he is the God of process, ni Mungu ambaye atakupitisha mahali na mahali. Na ukiendelea kusoma katika Hebrew Concordant Bible utaona inakuambia unapotafakari kutoka katika kitabu hiki cha Isaya 66 mlango wa 9, ile the process ya kwamba Mungu anasema ninaweza nikazuia mtoto asizaliwe, ninaweza nikalifunga tumbo lisizae, kwa sababu yeye ndiye Mungu anayezalisha. Anachotuambia ni kwamba yeye ni Mungu ambaye hawezi kuruhusu ahadi alizokupa zikapotea bure. Lakini ili aweze kukufikisha katika hatua ya kukupa ahadi ambayo amekuahidi kwamba atakupa, lazima uwe broken. Lazima Mungu akuvunjevunje. Na alipokuwa ananieleza kuhusiana na brokenness before you receive what you need to give birth to, akawa ananieleza kwamba ukiangalia process ya mwanamke anapokuwa amebeba ujauzito ndani ya miezi 9, kunakuwa kuna vitu vingi sana hapo katikati. Mwanamke huyu atakuwa ana karakta ya kutapika. Wengine hawatapiki, lakini mwanamke huyu atahangaika, atakuwa na sleepless nights. Kuna wakati atashindwa kulala. Kuna wakati mwanamke huyu atakuwa anatafuta, je, nilalaje, nikaaje? Wakati mwingine unaweza ukajikuta unaamka usiku unazunguka tu kwa sababu hujui cha kufanya. Wakati mwingine pumzi inakupungukia, unapumua kidogo tu unaona umechoka. Ukipandisha ngazi kidogo ni matatizo. Lakini pia kunakuwa kuna choices of things. Sometimes you even choose the kind of foods that you take in. Lakini pamoja na yote hayo, Mungu bado anaendelea kusema kwamba inapofika miezi 9 ya lile tumbo ambalo umelibeba liweze kuzaliwa, kitu cha kwanza kinachotanguliaga kabla uchungu haujaja ni yale maji, ule mfuko unapasuka, na unapopasuka yale maji yanamwagika. And that is the point of being broken. The point ambayo Mungu anataka kukuvunja vunja ili akutengeneze. Na ule mfuko unapomwagika ndipo uchungu, yale maji yanapomwagika ndipo uchungu unapoanza kumfikia mwanamke. Mwanamke anapata uchungu, na anapokuwa anapata uchungu katika uzao huu, inafika mahali sasa na madaktari na mamidwives wanamsaidia, wanamwambia push. Na wakati anapo push, ana push akiwa na uchungu, kwa sababu at that particular time inakuwa maamuzi ya kufanya kile kitu kizaliwe yako katika uwezo wa mama. Sasa upushi mtoto atoke au ubane miguu usipushi na kufuata maelekezo mtoto akafa. Maamuzi yanakuwa ni ya kwako, na inakuwa hatua ambayo sio tu mama ambaye sio tu mtoto anayeweza kupoteza maisha, lakini hata mama mwenyewe anaweza kupoteza maisha. Na ukiendelea kutafakari katika prosesi nzima hii ya uzazi, mwanamke anapokuwa amelala, anakaa pale katika kile kitanda cha kuzaa, anapokuwa anazaa kile alichokibeba kwa miezi 9, anapata msaada. Wako watu watakaomsaidia. Wako watu ambao watamsaidia kupush. Wako watu ambao Mungu atakuwa amewainua ili waweze kupokea kile ambacho kinatakiwa kizaliwe. Lakini pia it matters a lot ni mikono ya aina gani ambayo inapokea kile ambacho kinatakiwa kuzaliwa. Na kinapokuja tayari katika hatua ya kuzaliwa, ule uchungu ambao mwanamke alikuwa anausikia, ule uchungu ambao mwanamke alikuwa anaufeel wakati anataka kuzaa, unakuwa umepotea, wala hakumbuki tena. Anafurahi kwa sababu sasa katika mikono yake ameshamshika mtoto. Katika mikono yake ameshamshika mtoto. Furaha inakuwa ya tofauti. Lakini the process that she went through To come to give birth to that child, it was very heavy. It was very severe. But she had to go through that process. Sasa Mungu anatuambia nini katika hili swala la kitabu hiki na mistari hii? Mungu anatukumbusha kwamba yeye ni Mungu ambaye anatimiza agano. Yeye ni Mungu ambaye kwa sababu kazi yake ni kuzalisha, haijalishi mazingira ni magumu kiasi gani, lazima atafanya tumbo analotaka lizae liweze kuzaa. Na nilikuwa namuuliza Mungu, why bringing this topic now? Why bringing this word now? Akaniambia huu ni mwezi wa 8. Na ukiangalia maana ya namba 8 in the Bible is new beginnings. Na hizi new beginnings, mtoto wa Mungu, inapoenda ikaisha tukawa tunaingia September, is the month of giving birth kwa yale makusudi ambayo Mungu ameyaweka. So mtoto wa Mungu lazima uweze kujiandaa na kujua mahali hapa ambapo sasa hivi unapita, mahali hapa ambapo yumkini unaona giza mbele yako, mahali hapa ambapo yumkini unaona mbona ninasongwa sana, mbona ninaangalia kushoto ninaona mambo hayaendi, mbona ninaangalia kulia naona sipati msaada. There are times you might feel that you are alone, but what God is trying to say is keep on hanging there. Kwa sababu kama nimekuahidi kuna kitu ninakifanya, amini kwamba kuna kitu ninakifanya. Ilinifanya mtoto wa Mungu nikakaa nikaendelea kutafakari namna ambavyo mwanamke huyu anatakiwa azae, nikarelate na kitabu cha Waefeso mlango wa 3 mstari wa 20 na 21 ambao Mungu anasema anajibu zaidi ya vile tuombavyo na zaidi ya vile tuwazavyo kwa kadri ya nguvu iliyomo ndani yetu. Kwa hiyo ina maana ili tuweze kupata majibu ya Mungu zaidi ya ile nguvu ambayo sisi tunatumia katika kuomba, lazima kuwe kuna nguvu ile kidogo iliyoko ndani yetu. Na nguvu hiyo ndiyo Mungu anayoitumia. Yumkini Mungu anachotuambia ni kwamba nguvu hiyo ni imani yako. Nguvu hiyo ni namna gani ambavyo unaweza ukakubali kupita katika mapito mazito, lakini bado ukamwamini Mungu kwamba yeye anakuvusha. Nguvu iliyoko ndani yako. Maana katika nguvu hiyo iliyoko ndani yako ndiyo Mungu anayofanya nayo kazi. Roho Mtakatifu akanirudisha, akanipeleka tena kama nilivyosema hapo mwanzo katika kitabu cha Mathayo 12 mstari wa 20, mwanzi uliopondeka hautavunjika hata uvunja, wala utambi utokao moshi hata uzima, hata ailetapo hukumu ikashinda. Na nilipokuwa naendelea kutafakari hapa, ndipo niliposikia Roho Mtakatifu akiwa anasema ndani yangu kwamba siangalii vile ambavyo vimepigwa pigwa na kupondeka, kwa sababu hivyo sina nia ya kuvidestroy. Nia yangu ni kuvifanya navyo vikae mpaka pale hukumu ya Bwana itakapofika na kufanya maamuzi. Kwa sababu ziko nyakati umwanzi uliopondeka pondeka ukapata nguvu tena na kuwa useful. Uko wakati ambao ule utambi wengine wanauona kwamba unatoa moshi, lakini Mungu anachosema utambi huo pamoja na kwamba unatoa moshi, wengine wanaweza wakaona utambi huu unaumiza macho, utambi huu hautuletei nuru, lakini Mungu anachosema utambi huo ambao unatoa moshi, nao Mungu anaweza kuutumia kwa utukufu wake. Moshi, tunajua kabla moto haujawaka kinachotangulia ni moshi kwanza. Kwa wale ambao wanaelewa kupikia kuni na kupikia mkaa, kabla moto haujaanza kuwaka unaanza moshi kwanza. Kwa hiyo kuna wakati unaweza ukaona moshi unakuja, na moshi unapowaka maana yake ni kwamba unaumiza hata macho yako. Unapopuliza moshi katika jiko, unapopuliza kuni zilizoko katika jiko, ule moshi unaumiza macho. Unaweza ukatoka hapo macho yakawa mekundu sana, lakini at the end of the day moto utawaka. Na moto ndio unaohitajika uwake ili uweze kupikia kile unachotaka kupikia, ufanyie matumizi yale ambayo unataka kuyafanyia. Mtoto wa Mungu, lazima tujitafakari sana katika majira haya. Watu wengi wanaweza wakawa wanapita katika mapito mazito sana. Watu wengi wanaweza wakawa wanapita katika mapito ambayo wanadhani ahadi za Mungu ni za uongo.
Watu wengi wanaweza wakawa wanapita katika mapito na kudhania kwamba mbona mimi kile nilichoahidiwa sikioni. But what God is trying to remind us today is to trust his process. Kwa sababu swala zima la kugive birth ni process ya kimbingu. Mungu anajua kwa nini anakupitisha ukae miezi 9. Mungu anajua kwa nini anataka upite through the experiences that you are going through. Mungu anajua kwa nini anakuletea watu wanaokuletea. Mungu anajua ni kwa sababu gani kuna watu walikuja kwenye maisha yako na kwa nini wale watu Mungu aliwaondoa. All that you have to go through it because it is the process that has been ordained for you to pass through that. Nilipokuwa ninakaa ninaendelea kutafakari hili neno, Roho Mtakatifu akanikumbusha mifano, akanipa mfano wa Ibrahim. Mfano wa Ibrahim ambaye Mungu alimwahidi akamwambia, nitakupa uzao, utakuwa taifa kubwa kwa mtoto ambaye atatoka viunoni mwako. Lakini tunaona mke wake Sara aliona kuna roho ya kucheleweshwa. Aliona hiki kitu siwezi kukipata kwa majira haya, mimi umri wangu umeenda, mimi ni mtu mzima, nimepata hata kikomo kile cha kutoka hedhi kama wanawake, ninawezaje kuzaa? Little did Sarah know kwamba njia za Mungu ni njia ambazo hazichunguziki kwa macho ya kibinadamu. Na ndiyo pale Mungu anaposema anajibu zaidi ya vile tuombavyo na zaidi ya vile tuwazavyo. Sara akamshauri mume wake waende kwa Hajiri. Hajiri akabebeshwa mimba na Ibrahim, akamzaa Ishmael. Lakini ukiendelea kusoma neno utaona for 13 years that Ibrahim failed kushika agano la Mungu ambalo Mungu alimpa maelekezo nalo. Mungu alimnyamazia Ibrahim for 13 years. Kwa sababu tunaambiwa tangu alivyozaliwa mpaka Ishmaeli alivyofika huo umri, Mungu hakuongea tena chochote kuhusu ahadi aliyokuwa amempa. Kwa nini? Kwa sababu kuna kitu ambacho Ibrahim alikivunja. Kuna instruction ambayo Ibrahim alishindwa kuiendea na kutembea kwayo. Kwa hiyo kuna wakati tunaweza tukajikuta tunatembea katika njia kwa macho yetu ya kibinadamu tukaona hii ni njia iliyo sahihi, lakini Mungu anasema that is not what we agreed. Unaweza ukaona hiyo njia ikawa ni ngumu. Unaweza ukaona hiyo njia haifai. Unaweza ukaona mbona ninapitishwa katika njia yenye matope, njia yenye miba, njia ambayo nikiangalia kwa macho ya kibinadamu mimi mwenyewe siwezi. Lakini Mungu anakuambia that is the road for you to pass through. Because why tunakaaga tunaangalia mazingira, watoto wa Mungu? Tunaangalia mazingira kwa sababu tayari tumeshakuwa ni watu ambao tunajiangalia sisi zaidi kuhusu, badala ya kuangalia lile kusudi ambalo Mungu ameliweka ndani yetu. Mungu ameweka kusudi gani ndani yako? Na ni kitu gani ambacho Mungu anataka kizaliwe ndani yako? Nikamfikiria pia baada ya miaka 13 ndiye Mungu akakumbuka lile agano tena. Akambariki Ibrahim. Mungu akarejea, akambariki Ibrahim, akambariki na Sara akapata mtoto, akampata Isaka. Lakini bado ukiendelea kusoma tunaambiwa Mungu alimwambia Ibrahim, mtoto atatoka katika viuno vyako. Nilikuwa najiuliza, je, Ishmaeli hakutoka kwenye viuno vya Ibrahim? Kwa nini Mungu alimreflect Isaka kwamba ndiye mtoto aliyetoka katika viuno vya Ibrahim? Kwa sababu Isaka alikuwa mtoto wa agano. Ukisoma katika kitabu cha Timotheo wa pili, nadhani mlango wa pili mpaka mlango wa 4, utaona inaongelea kuhusu lile agano ambalo lilikuwa limekubaliwa na lile agano ambalo lilikuwa sio sahihi. Kwa hiyo Mungu anachosema ni kwamba anapokupa agano lake, anapokupa ahadi zake, anahitaji wewe uamini kwamba kile ambacho amekwambia ndicho kitakachokuwa. Anahitaji wewe utrust the process that he is taking you through. Anahitaji wewe ujue kwamba yeye ni Mungu na pungufu ya yeye hayupo, zaidi ya Mungu hayupo. Anahitaji uwe na trust ambayo ni kubwa zaidi ya vile ambavyo tunaomba, kwa sababu hakika Mungu anakwenda kukutendea sawasawa.
Lakini ili Mungu pia aweze kukutendea sawasawa, mtoto wa Mungu, be ready to accept to be broken. Kwa sababu ili uweze kupata kile ambacho Mungu anataka ukipate, lazima uwe broken. Lazima uvunjwe vunjwe. Lazima Mungu akufikishe kwenye point of no return. Lazima Mungu afike mahali akuamini, aseme ninaamini kwamba Joyce ni mtumishi wangu. Ninaamini kwamba hakuna ninachoweza kumwambia akaacha kufanya. Ninaamini kwamba ananiamini, wala haamini watu wengine, wala haangalii mazingira, lakini anakubali na yale ambayo nimemwahidi. The process ya kuwa broken. Na wakati mwingine, mtoto wa Mungu, process yako ya wewe kuwa broken inawezekana kabisa ikawa ni process ambayo inakufanya utengwe. Inawezekana ikawa ni process ambayo Mungu atakutenga na watu, atakwambia I want you to be by yourself. I want you to go somewhere far from other people. I want you to be in a place ambayo utakaa katika utulivu na kunisikiliza na kujua ninasema nini na namna gani ninaongea. Kwa sababu kuna wakati, because of a lot of things that are surrounding us, because of the environment ambayo ina makelele mengi, tunashindwa kuisikia sauti ya Mungu. Na Mungu anasema walio kondoo wangu wanaijua sauti yangu. Mungu ametaka atukumbushe siku ya leo, watumishi na watoto wa Mungu, kwamba kipo ambacho kinakuja kuzaliwa. Tunauendea mwezi wa uzao. Tunaendea mwezi ambao Mungu anataka kurebirth kile ambacho amekiweka ndani ya watu wake. Lakini lazima tujue kwamba ili iko kitu kiweze kuzaliwa, there is a process. Ili iko kitu kiweze kuzaliwa, lazima mfuko upasuke, maji yamwagike. Ili iko kitu kiweze kuzaliwa, lazima upite katika uchungu. Ili iko kitu kiweze kuzaliwa, lazima upush with all your strength, kadri ya ile nguvu iliyoko ndani yako. Tusikate tamaa, watoto wa Mungu. Usikate tamaa kwa ahadi ambazo Mungu amekupa. Usikate tamaa kwa lile ambalo Mungu amekwambia. Usikate tamaa kwa kuona kwamba hatafanya wala hatatenda. Bado Mungu atabaki kuwa Mungu. Na kila wakati anatukumbusha na kutuambia kwamba mawazo yake juu ya maisha yetu ni mawazo ya mema, tena ni mawazo ya kutupa sisi tumaini. Na whatever that Satan is using and thinks that he's destroying us, Mungu amesema anavigeuza kuwa utukufu. Wewe umesimama wapi, mtoto wa Mungu? Nikupe tu mfano mwingine ambao nilisoma katika kitabu cha Ezekiel. Tulikuwa tunaambiwa habari za Zedekia, nadhani kitabu cha Jeremiah. Wakati tunaambiwa habari za Zedekia. Zedekia ambaye alichaguliwa kuwa mfalme wa Yuda, na Zedekia alikuwa appointed na Nebukadreza. Nebukadreza ambaye alikuwa ni mfalme wa Babiloni, ambaye Mungu alimpa mamlaka juu ya nyumba ya Israeli kwa sababu ya wao kwa kutenda dhambi zao. Na Mungu alisema kila mtu amsikilize Nebukadreza kwa sababu amemweka katika iko kiti cha kuwatawala wa Israeli kama mtumishi wake. Lakini tunaona Zedekia alifanya nini? Zedekia alianza kusikiliza unabii wa uongo. Zedekia alienda extra mile na kuingia into relationship with people that God never wanted him to engage with, the Egyptians. Zedekia alitoka katika lile kusudi. Yeremia alikuwa anatoka anaenda kumpa mafunuo ambayo Mungu anampa, lakini alikuwa hasikilizi kile anachoambiwa, anataka afanye kile anachokiwaza yeye na kukifikiria yeye. Totally against what God wanted. Na utaona Mungu alifanya nini? Mungu alimwadhibu kwa sababu alimwambia asiposikiliza hakika nyumba ya mauti itaingia nyumbani kwake, na watoto wake wote wakafa, na yeye mwenyewe aliumwa akafa. Kwa nini? Kwa sababu ya kutosikiliza maagizo ambayo Mungu anatupa, kutoliendea lile kusudi ambalo Mungu ameliandaa mbele yako.
Kuna vitu ambavyo tusije tukaviona mbele yetu kwamba ni sawa kwa sababu tu tunataka kuvifanya vionekane kwamba ni sawa. Lakini what are the promises that you entered between yourself and God? Where is that relationship between yourself and God? Mungu anataka hayo mahusiano yako ambayo umeyapoteza wewe na yeye, hayo mahusiano ambayo umeyapoteza. God wants that relationship. Mungu anaitaka hiyo relationship back. Mungu anataka urejeshe hayo mahusiano. Na ni wakati ambao Mungu anawaita walio wa kwake. Ni wa majira yamefika, wale ambao walikuwa exile, Mungu anataka warudi. Ni wakati Mungu anawatoa watu wake waliokuwa katika vifungo, watu wake waliofungwa wamewekwa magerezani, Mungu anawaachia huru. But all these things zinakwenda kufanyika ukiwa tayari kujua kwamba you will go through brokenness. You will be broken. You will pass through pain. You will pass through situation that you won't understand. But at the end of the day, the will of God will always stand. Mtoto wa Mungu, naamini kwa utukufu wa Mungu kwamba hili neno limekubariki. Naamini neno hili litakwenda kufungua vitu ambavyo kwako vimekuwa ni maswali. Naamini neno hili Mungu amelileta kwa majira na kwa nyakati zilizo sahihi kabisa, kwa sababu anataka akuvushe mahali. Naamini Mungu ametumia neno hili lijibu kweli zako ulizokuwa nazo. Amini kwamba Mungu atatimiza ahadi zake. Amini kwamba Mungu hatanyamaza, kwa sababu anasema analituma neno lake lipate kwenda kutimilika. Na Mungu wetu sio Mungu aliye muongo, hata akadanganya, hata akafanya yale mambo aliyotuahidi yasiwe. Because he is God ambaye hawezi kuwa compared na miungu mingine. Watoto wa Mungu, Mungu awabariki sana. Nashukuru sana kwa kutumia muda wenu kuweza kuangalia clip hii, na ninaomba ukiweza share na mwingine na mwingine, kwa sababu hakika ujumbe huu Mungu anataka uwafikie watu wengi zaidi, kwa sababu tunaendea majira ya watu kuzaa na Mungu anataka vilivyo vyake vipate kuzaliwa, kwa sababu watoto wengi ambao Mungu ametaka wazaliwe hawajazaliwa kwa sababu wanawake au matumbo yanayotakiwa kuzaa yamefunga miguu na kusababisha mauti kwa yale makusudi ambayo Mungu ametaka yazaliwe. What God is telling us that enough is enough. What God is telling us kwamba kile anachokitaka kizaliwe lazima kizaliwe. No matter unaona ni ngumu kiasi gani mbele yako, lakini endelea kumtumaini Mungu. Give God the first chance in your life. Mpe Mungu nafasi ya kukutawala wewe kwanza. Mpe Mungu nafasi ya kujaza moyo wako kabla hujaangalia vitu vingine vyovyote ambavyo vinaendelea katika maisha yako. Usiangalie watu wanaokuzunguka, usiangalie wazazi, usiangalie ndugu, usiangalie partner. Your personal relationship with God is more important. Soma neno, vaa silaha, linda moyo wako usipate majeraha. Na anayeweza kukusaidia kuweza kulinda moyo wako usipate majeraha ni kweli. Na kweli yetu ni Mungu. Kweli yetu ni Kristo. Na kama kweli yetu ni Kristo, tunaambiwa Kristo ni neno. Kwa hiyo nenda kasome neno, ili neno likafanyike silaha ya kuweka kweli ndani yako, ili moyo wako usipite katika mazingira ya kuumizwa, mazingira ya kupondwa pondwa, mazingira ya kuharibiwa na mwovu, kwa sababu tu anakuambia kwamba whatever that has been promised to you will never happen. Trust in the Lord, because what he has in store for you is better than what any man can be able to give it to you. Muwe na wakati mwema. Mungu awabariki sana na asanteni sana kwa kunisikiliza. Shalom, shalom.